Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini Simon Sirro ameagiza kufanyika kwa operesheni za kuwasaka na kuwakamata wahalifu wanaotumia pikipiki kupora pamoja na wahalifu wanaojihusisha na uvunjaji na kuiba mali za wananchi. IGP Sirro amesema hayo wakati alipofanya ukaguzi wa ghafla kwenye kituo cha polisi cha Stakishari, Tabata Shule na Kawe jijini Dar es Salaam, ambapo kwenye ukaguzi huo amewataka wenyeviti wa serikali za mitaa, watendaji kata na polisi kata kuendelea kuhamasisha vikundi vya ulinzi shirikishi ili kuhakikisha matukio ya uhalifu yanapungua kwenye maeneo yao.
Operesheni za nguvu zifanyike kuhakikisha kwamba haya matukio yanapungua kwa kiasi kikubwa, lakini wananchi watusaidie sana. Au uvunjaji unapunguzwa sana kwa kiasi kikubwa na vikundi vya ulinzi shirikishi. Niwatake wenyeviti wa serikali za mitaa, niwatake watendaji wa kata na polisi kata na inspekta wa kata waliopelekwa kwenye kata wajitahidi kuhamasisha vikundi vya ulinzi shirikishi.
Aidha, IGP Sirro amewataka madereva hasa pikipiki maarufu bodaboda kufuata masharti ya leseni zao na kuacha kujiingiza kwenye matukio ya uhalifu wa kutumia nguvu.
Operesheni za nguvu zifanyike kuhakikisha kwamba haya matukio yanapungua kwa kiasi kikubwa, lakini wananchi watusaidie sana. Au uvunjaji unapunguzwa sana kwa kiasi kikubwa na vikundi vya ulinzi shirikishi. Niwatake wenyeviti wa serikali za mitaa, niwatake watendaji wa kata na polisi kata na inspekta wa kata waliopelekwa kwenye kata wajitahidi kuhamasisha vikundi vya ulinzi shirikishi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.